Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Urusi imesema imejizatiti kuzuia uwezekano wa kutokea makabiliano ya silaha za nyuklia. Kenya leo imetuma kikosi cha jeshi lake kwenda mashariki ya Kongo kupambana na waasi. Na waziri mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kupata ushindi katika uchaguzi uliofanyika jana. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema leo kwamba imedhamiria kuzuia uwezekano wa kutokea kwa vita vya nyuklia duniani na inafanya kile inachoweza kuepusha makabiliano ya nyuklia baina ya madola yanayomiliki silaha hizo hatari ulimwenguni. Kupitia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, serikali mjini Moscow imesema bado imejizatiti katika kuheshimu ahadi ya kuepusha kutokea vita vya nyuklia iliyotolewa na viongozi wa mataifa matano yenye silaha za nyuklia mnamo mwezi Januari. Katika hatua nyingine, Urusi imetangaza hii leo kuwa inarejea kwenye mkataba wa kusafirisha nafaka ya Ukraine baada ya kujitoa mwishoni mwa wiki iliyopita, uamuzi uliotishia kuongeza mzozo wa upatikanaji chakula duniani. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema inarejea kwenye mkataba huu baada ya kupokea hakikisho la maandishi kutoka Ukraine kwamba nchi hiyo haitatumia njia za kusafirisha nafaka kwenye Bahari Nyeusi kwa shughuli za kijeshi. Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto leo ametangaza kutumwa kwa kikosi cha jeshi la nchi yake kwenda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushiriki operesheni ya kikanda dhidi ya hujuma zinazoendeshwa na makundi ya waasi. Akizungumza katika hafla ya kuaga wanajeshi iliyofanyika mjini Nairobi, Rais Ruto amesema kikosi hicho kinakwenda nchini Kongo kwa dhima ya kulinda ubinadamu unaowekwa rehani na makundi ya wanamgambo na magaidi wenye silaha.
As neighbors,
Kama majirani wenye nasaba ya pamoja, hatma ya DRC inafungamana na ya kwetu.
the destiny of DRC is intertwined with ours.
Sote tuna jukumu katika uthabiti wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na usalama wake ni nadhiri tunayowapa kuitimiza.
We all have a stake in a stable an obligation vested to achieve.
Kikosi hicho cha Kenya ni sehemu ya ujumbe wa kijeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulioidhinishwa na wakuu wa nchi wa kanda hiyo mnamo mwezi Aprili kuisaidia Kongo kuyashinda makundi ya wapiganaji upande wa mashariki. Tel Aviv. Waziri mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu anaelekea kupata ushindi katika uchaguzi uliofanyika jana na kujisafishia njia ya kurejea tena madarakani baada ya kuondolewa karibu mwaka mmoja uliopita. Katika wakati asilimia 85 ya matokeo yamekwisha tangazwa, Netanyahu na chama chake cha kizalendo cha Likud pamoja na washirika wake wa vyama vya kidini wanakaribia kupata wingi wa viti bungeni. Matokeo haya ya awali yanaashiria kwamba wapiga kura wa Israel wanazidi kuegemea siasa za mrengo mkali wa kulia, hali inayozima ndoto za kupatikana amani na Wapalestina pamoja na uwezekano wa kutokea mivutano na utawala wa sasa wa Marekani. Uchaguzi wa jana ni watano kufanyika nchini Israel katika kipindi cha miaka 4 na bado haijafahamika iwapo matokeo yake yatamaliza mivutano ya muda mrefu katika siasa za taifa hilo la Kiyahudi. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ametangaza leo kuwa atahudhuria mkutano wa kimataifa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 27 utakaofanyika nchini Misri, hatua inayobadili uamuzi wake wa hapo kabla wa kuupa kisogo mkutano huu utakaoanza siku ya Jumapili. Awali ofisi ya Sunak iliarifu kwamba kiongozi huyo hatosafiri kwenda mjini Sharm el Sheikh kushiriki mkutano wa COP 27 kwa sababu anashughulikia masuala mazito ya ndani ikiwemo taarifa ya bajeti ya serikali itakayosomwa Novemba 17. Tangazo hilo lilizusha ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanaharakati wa mazingira na wanasiasa wa upinzani nchini Uingereza waliomtuhumu kiongozi huyo kupuuza suala la mabadiliko ya tabia nchi. Akiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter mapema hii leo, Sunak amesema amefikia uamuzi wa kuhudhuria mkutano wa COP 27 kwa sababu anaamini hakuna maendeleo ya siku za usoni yanayoweza kupatikana bila kushughulikia kadhia ya mabadiliko ya tabia nchi. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Tehran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Hussein Amir Abdollahian amesema ujumbe wa ngazi ya juu wa nchi yake utakwenda mjini Vienna katika siku chache zinazokuja kujaribu kupunguza mivutano na shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za atomiki IAEA. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tehran leo, mwanadiplomasia huyo wa Iran amesema ana matumaini kwa ujumbe utakaotumwa utafanikiwa kutatua masuala tete kati ya Iran na IAEA kuhusiana na mradi wa nyuklia wa dola hiyo ya Uajemi. Amir Abdollahian pia amearifu kwamba anatarajiwa kuzungumza na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell kuhusiana na juhudi za kufufua mkataba wa nyuklia mwaka 2015 kati ya Iran na madola yenye nguvu. Mazungumzo ya kufufua mkataba huo yamekwama kutokana na kile maafisa wa nchi za magharibi wanasema ni matakwa ya Iran ya kulizuia shirika la IAEA kuendelea na uchunguzi wake kwenye vituo vya nyuklia ambavyo havikuorodheshwa. Stockholm. Rais wa Finland Sauli Niinisto amesema hivi leo kuwa na matumaini kwamba Hungary itaidhinisha maombi ya nchi hiyo ya Scandinavia kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO. Rais Sauli ameelezea matumaini hayo baada ya kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye nchi yake pamoja na Uturuki ndiyo bado hazijaridhia maombi ya Finland kujiunga na mfungamano huo wa kijeshi. Matamshi mengine matumaini yametolewa pia hii leo na waziri wa mambo ya kigeni wa Sweden Tobias Billström, ambaye amesema anaamini Hungary itaidhinisha pia maombi ya Sweden kujiunga na NATO. Sweden na Finland, mataifa mawili ya kanda ya Scandinavia, yaliomba kujiunga na jumuiya ya NATO mapema mwaka huu baada ya Urusi kuivamia kijeshi Ukraine, lakini tangu wakati huu inakabiliwa na mkwamo kutoka Hungary na Uturuki. Beijing. Rais wa China Xi Jinping ameahidi leo kuwa nchi yake itaendelea kuiunga mkono Pakistan inayokabiliwa na mzozo mkubwa wa kifedha uliotiwa makali na mafuriko makubwa yaliyokumba nchi hiyo miezi hivi karibuni. Vyombo vya habari vya China vimenukuu matamshi hayo ya Rais Xi aliyoyatoa baada ya mazungumzo na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif aliye ziarani mjini Beijing tangu jana Jumanne. Xi amesema licha ya hali mbaya ya uchumi inayoikabili Pakistan, ikiwemo nchi hiyo kushindwa kulipa deni la mabilioni ya dola inayodaiwa na China, serikali mjini Beijing itaendelea kushirikiana na Pakistan katika nyanja zote muhimu za maendeleo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Baada ya taarifa hiyo ya habari, sasa ni uchambuzi wa kina wa ripoti tulizokuandalia jioni ya leo. Rais wa Kenya William Ruto amekabidhi bendera kwa kikosi cha jeshi la nchi yake ambacho tayari kinakwenda kupambana na waasi katika